Sio tajiri. Sasa wewe ulikuwa wapi? Kipindi mimi nakuwa maskini, wewe tajiri. Wewe ulikuwa wapi? Unakuja mbinguni kufanya nini? Sisi tunaelewana. Anaposema nami nitawapeni wachungaji watakao wanipendezao moyo, watakaowalisha kwa fahamu na maarifa. Ukirudi kwenye Biblia anasema my people is perish because of lack of knowledge. Kwa hiyo unapokuwa lack of knowledge, maana yake unapotea. Unapokuwa huna ufahamu, unapotea. Ufahamu ni nini? Ufahamu sio mimi sijatumwa nije nikubandike mikono, nimetumwa nije nikufundishe neno la Mungu. Ukae kwenye neno, ufanye kile neno lilofanya, alafu mjaribu Mungu kupitia neno. Mungu anajaribiwa na kile alichosema, sio kile ninachosema mimi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kama amesema toa, upate kujaribu, usije kumjaribu Mungu kwenye eneo la kuinua, kwa mfano biashara kubwa wakati kutoa fungu la kumi haipo. Hata nikikuombea hapa katoe. Sisi tunaelewana? Na usifikiri katika ulimwengu wa roho unapokuita na kuwekea mikono, Roho Mtakatifu anasema kabisa hii unajichosha. Sema hatusemaji. Tukiwaambia sasa mtaondoka kanisani. Sasa tutakuwa tumewafukuza, kwani tunavumilia, tunasema Mungu bana. Kwani Sauli alifanyaje? Samueli alifanyaje? Mungu alimwambia Sauli unamlilia mtu nimeshamkataa, simtaki. Alafu Samueli anakazana Mungu akamwambia huyu nishamkataa, wewe funga, omba, lakini simtaki. Lakini akikutana na Sauli anamwambia sijali na kuombea, napanda mlimani kwa ajili yako. Lakini kimwogoa anasema hii ngoma ngumu. Umeshajikoroga. Kwa kuna mtu kabisa anamuombea, Mungu fungua uchumi wake. Roho Mtakatifu anasema hakuna uchumi unafunguka. Ukirudi sasa unatafuta neno unamwambia ndugu yangu usiende kwa Mungu mikono mitupu, toa. Anarudi anasema mchungaji naye anapenda sadaka. Wewe sadaka yako ndio inanivalishana. Toa wewe ufanikiwe. Lakini nashindwa sasa kukuambia Mungu hawezi kufanikisha kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Hata siwezi kukuambia hivyo utaondoka. Kwa hiyo inabidi tu nianze kukujenga kwa neno la Mungu. Tunasafiri pamoja eh? Jambo la saba, sadaka inakutambulisha katika ulimwengu wa roho. Sadaka inakutambulisha katika ulimwengu wa roho. Mwanzo 28:12, nitaruka nitaenda 14, nitaenda 17, nitaenda 18. Lengo ni kupata zile points, lakini ukiweza kusoma sura nzima itapendeza zaidi. Mwanzo 28:12 anasema hivi: akaota ndoto, na tazama ngazi imesimama juu ya nchi, na nchi yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Amesema malaika, hajasema Mungu. Mstari wa 13 anasema, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenda upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zako za dunia watabarikiwa. Anayezungumziwa hapa ni Yakobo, sio Ibrahim. Lakini Mungu alipojitambulisha alimwambia, mimi ni Bwana Mungu wa Isaka, wa Ibrahim, Isaka baba yako. Babu yake ni Ibrahim, baba yake ni Isaka, lakini yeye ni mwana wa mwana. Biblia inasemaje? Na mwenye haki wangu ataacha urithi kwa uzao wa watoto wake, sio kwa watoto wake. Ibrahim alichokifanya ni hichi, impartation. Tunasafiri pamoja eh? Mstari wa 17 anasema hivi, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Basi bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha, akatengeneza madhabahu kwa tafsiri nyingine. Akasema kama nguzo na kuimimina mafuta juu yake. Hebu imagine mtu Mungu ameshamwambia uzao unakupa, alafu amekumbuka kurudi kuimimina mafuta juu yake, na maana anatoa sadaka juu ya kile Mungu alichozungumzia. Kila kitu ambacho unakisoma Mungu amesema utafanikiwa ni kweli, ndio anazungumza na wewe. Usiseme kuna watu waliandikiwa, wewe umeandikiwa wewe, ndio Mungu anazungumza na wewe kupitia neno lake.
Wewe unafanya nini kuiattack ile baraka yako? Na Biblia inavyosema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa whatever, sehemu yoyote unapoenda. Kwa hiyo Biblia ya Kiingereza inasema baraka zitakuja na kukuovertake. Kwa hiyo kama unaenda Mwanza, baraka yako itakupita, itaenda Mwanza, itaandaa makao yako. Unapofika unakuta inakusubiri. Tunaenda pamoja. Lakini haiendi hivyo hivyo kama wewe sio mtu wa sadaka. Utabarikiwa jina. Tunaenda pamoja. Sisi nyumbani kwetu Mungu alimbariki baba wakati wa uhai wake. Ana shule ya binafsi, ana hospitali ya binafsi, ana mashamba ambayo mpaka sasa hivi hatujui hata tunagawana. Lakini mimi nilishia darasa la pili, just imagine kuna mali. Mimi niliwahi kukaa sehemu sisimizi au unaoona ishawafanyaga chakula. Na kutoka familia inajiweza. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua huyo akiendelea kukaa kwa baba yake, kuna sehemu ambayo nikiwaambia aende hataenda. Kuna watu wanaoangamia hatawafikia. Nasafiri pamoja. Kwa hiyo akaanza kunitengeneza mimi kwanza toka nikiwa mdogo. Kiuhalisia nilipokuwa nakuwa naona wazazi wangu ni wabaya, lakini sasa hivi naelewa kwamba walikuwa wananitengenezea hatima. Nasafiri pamoja. Hasa unaweza ukawa Mungu ni mfalme, ana kila kitu, lakini huna kila kitu. Kwa nini? Sio kila mzao, hata kama umezaliwa katika familia ya kitajiri, anaye dominate zile mali za kitajiri, bali ni mwana anayejua kuugusa moyo wa babake. Tasafiri pamoja. Sasa niwaambie kitu kingine, hata kama mchungaji hajawahi kuambia, hata mimi niwaambie, niwape siri moja. Hebu mwambie jirani yako siri moja. Ipo hivi. Yule mshirika ambaye anampendeza sana mchungaji, anamtii sana mchungaji, akaugua, na wewe usiyesikiliza ukaugua, alafu wote mkaenda kwa mchungaji. Kimoyomoyo hatusemaji, lakini katika ulimwengu wa roho tunamwambia Roho Mtakatifu, sasa fanya hivi, badilishana, huyu muongezee, alafu huyu mwache, una kazi naye. Kwa hiyo unaona baba anakuwekea mikono, anawekea wote, lakini anafanya transmission, yaani anakuwa kama transmitter. Kwa hiyo anatoa hapa, maana wewe una faida, hata wewe endelea tu kukaa nyumbani, huyu mwenye kazi endelea kukaa nyumbani. Wakati niko kanisa letu, sisi tulivyofundishwa uchungaji na ule mzee wetu ulikuwa upande madhabahuni, unaanza kwanza kufanya kazi ndogo. Nikapangwa kufanya kazi ya live stream, kurusha matangazo YouTube na radio. Siku moja tukawa tunaendesha pikipiki, mimi na rafiki yangu, wote ni wachungaji. Alafu kesho inatakiwa nikamfanyie streaming yule Nanauka. Rafiki yangu inatakiwa amchukue baba asubuhi ampeleke kwenye huduma Arusha. Alafu bajaji ikatokea ikampiga rafiki yangu kiasi kwamba tusingeweza kusimama. Alafu hakuna aliyeumia hata kidogo. Katika kupani nikamwambia rafiki yangu acha niendeshe. Wakati naendesha mimi pikipiki nikakutana na gari. Alafu tukagonga gari. Hakuna aliyeanguka, sijakwaruzika, lakini mimi nimeumia. Rafiki yangu wakati anaenda akaniambia, Pastor, nikwambie kitu, watu wanaomtumikia Mungu siku zote hawataumia, maana Mungu anajua ana shughuli nao. Mungu aliangalia huyu anatakiwa afanye live streaming, huyu ni dereva wa kesho, kwa hiyo hawaumii na walinda. Kwani wanafanya kitu kwenye ufalme wa Mungu. Unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu usikubali kuwa idle, tafuta kitu cha kufanya. Tunaenda sawa sawa. Mimi nikiwa na watoto wawili, mmoja ni mtiifu, mwingine hasikii. Mimi ni baba wa wote, siwezi kuwatenga, wote ni watoto wangu. Lakini wakipata matatizo yote, nitakuwa mwepesi kumsaidia yule anayetii, ili niendelee kumweka karibu. Yule asiyesikia nitamsaidia tu kwa sababu mimi ni baba, lakini awe na uhakika nitamtoa sehemu ambayo najua hapa nikimwambia kimbia atakimbia, ili ajiokoe mwenyewe. Sasa Wakristo wengi tuko kwenye eneo hilo. Mimi ni Mungu, nimekuondoa, simama sehemu ambayo nikikwambia kimbia utakimbia. Kuna tofauti ya Mungu kumtuma malaika aende na wewe, alafu kuna tofauti ya Mungu kwenda na wewe. Ndicho kitu Musa alichoambiwa na Mungu, na mtuma malaika Musa. Musa akamwambia Mungu, usinitanie wewe, mimi nakutaka wewe. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Sisi tumeridhika na kuwa watoto wa Mungu, lakini hatuna Mungu, hatuna nguvu za Mungu.
Maana sisi sio watoaji, hatukai kwenye kanuni ya Mungu. Sikia, chochote kilichoandikwa kwenye Biblia kama haukifuati usitegemee matokeo ya Mungu. Kama Biblia imesema tafuteni ufalme, amani na watu wote, huna amani na watu wote, usitegemee ufalme wa Mungu. Wewe Biblia imesema tusikae barazani kwa wenye mizaa. Wewe unatoka kanisani umeokoka, unakaa na walevi, alafu unasema wewe ni mwana wa mfalme. Hicho kitu hakipo. Wewe ni mlevi, sema hatujawahi kukuta ukinywa. Ukimkuta mtu anasema kaokoka, au mkute tu mchungaji yuko baa na marafiki zake, yaani kunywa soda, alafu kwenye ile meza kuna bia, unasemaje? Mchungaji yangu mwaga bia. Wazungu wanasemaga show me your friend and I tell you where you are. Nionyeshe rafiki yako, mimi nitakujulisha wewe. Kwa hiyo marafiki zangu wakisimama tu wanatafsiri kile nilichokifanya. Hata nikijiita mtumishi, wakija marafiki zangu walevi, wataendaje wawili wasipopatana? Wewe Mungu anasema toa ubarikiwe, wewe unaenda kubarikiwa ili utoe. Haipo, toa ubarikiwe, ndio kanuni. Sio kama tunaelewana. Wewe uende sehemu umeambiwa usikimbie, hebu jaribu kuvuka siku moja mpakani. Mwa Kenya tuna Tanzania. Alafu yule askari akuambie tembea. Wewe kimbia. Atakuacha risasi. Si nikwambia tembea, na kwa Mungu iko hivyo hivyo. Ukikimbia unapigwa ngwara. Na Daudi alikuwa anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hajasema nijapopitishwa, nijapopita. Kuna sehemu ambayo maarifa yangu haitoshi kumjua Mungu, napita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini Mungu akiangalia sadaka yangu anapita na mimi. Sio kama tunaelewana. Tafuta Mungu kupita na wewe. Kuna process kwenye kubarikiwa. Kuna process kwenye kurithi ufalme wa Mungu. Wenye nguvu ndio warisio. Hasa my friend, huombi, hutoi, hufanyi chochote. Unataka uingie kwa Mungu free au uendi mbinguni. Ndugu yangu, kuna moto na ule moto ni watu wengi, lakini uzuri ile barabara ni pana. Kwa hiyo usijali. Ukikosa hii nyembamba utaenda kwenye pana. Kwa hiyo utaenda ukikimbia, utaenda whatever unapoenda, lakini utaenda. Kwa hiyo chagua ni njia gani. Vile anasema amueni vile unayo mtakayokutumikia. Anaposema kutumika ina maana kuanzia nilicho nacho kinatakiwa kumtumikia Mungu. Sio kama tunasafiri pamoja. Naomba niende kwenye kitabu cha Isaya sura Isaya 60 sura mstari wa 11. Isaya sura 60 mstari wa 11 anasema hivi: malango yako na yawe yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sasa anazungumza na watu wa Mungu. Niulize, ni mtu gani ambaye mataifa yameleta? Anapozungumza mataifa ni watu ambao hawamjui Mungu, wameleta utajiri kwako. Na ndipo utapata. Utaomba nalo, lakini kanuni. Unafuata kanuni. Nasafiri pamoja eh? Twende kwenye sasa, mtaweza kusema pastor, umekaa sana kwenye kitabu kilichopita, maana Wakristo tuna neema hiyo. Umekaa kwenye Agano la Kale. Haya, twende kwenye Agano Jipya. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza nitaenda mpaka mstari wa 7, alafu nitamalizia na wa 17. Matendo ya Mitume 1 mstari, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tunasoma wa 11. Anasema hivi: palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia. Huyu mtu Kornelio hajaokoka. Naisoma habari yake. Tunaelewana eh? Anaendelea mstari wa 3 anasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana akaogopa, akasema kuna nini? Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yopa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Naye yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawatwaa wawili katika watumishi wake wa nyumba yake na askari mmoja pamoja mtu mmoja ameteua Katika wale waliomhudumia daima. Mstari wa 17, kabla tujafika 17, Petro wakati Kornelio anatokewa, anazungumza malaika kumtokea mchana. Kuna Wakristo ambao wanaomba lakini malaika hawatokei mchana, hawajawahi kumsikia Mungu mchana kwa sababu hawana moyo wa ukweli. Hapa anazungumza mtu mwenye maombi na sadaka. Kama maombi yangu imegonga mwamba, sadaka imeenda. Kwa hiyo kila sadaka ikipiga kelele mbinguni, mtu anatakiwa abarikiwe. Mungu akiangalia akaunti ya mbinguni haina sehemu ya kuweka baraka. Kwa hiyo anamwambia, wewe jamaa, kweli unaomba sawa, ninasikia sawa, lakini jisajili uwe na akaunti ya benki niweze kuweka hela. Kwa hiyo ngoja nikutumie wakala wangu anaitwa Petro. Petro kabla hajatumwa kwa wale watu akashushiwa wanyama akiwepo nguruwe. Petro akamwambia Mungu, I say, mimi sio nashika dini tu, ila mimi katika sehemu napotoka hii kitu hakuli, ni haramu. Mungu akamwambia, nilichokitakasa usikiite najisi. Aliyokuwa anaonyeshwa, anamuonyesha picha ya Kornelio. Ni kweli aliogopa. Petro angeambiwa tu haraka haraka Kornelio anakuita, asingeenda. Maana hatuchanganyikani na watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo kama angeokoka ningeenda. Kwa hiyo Kornelio mimi nabaki, siendi. Kwa Mungu alikifanya ni kufungua macho. Kwa hiyo hajatuma tu malaika anayeenda Kornelio, alituma anayeenda kwa Petro. Wasafiri pamoja. Mstari wa 17 anasema, hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wala watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simon, wakasimama mbele ya mlango. Kwa hiyo Petro akaita, lakini alitoa sadaka na dhabihu na maombi. Tunaelewana eh? Matendo ya Mitume 9, Matendo ya Mitume 9, tasoma mstari wa 36 mpaka 41. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41 anasema hivi: Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema. Matendo mema. Kwa hiyo kuna matendo mema alafu koma. Anaendelea anasema, na sadaka alizozitoa kwa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani, maana yake gorofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wale wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ghorofani, wajane wote wakisimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kazi na nguo alizozifanya Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote. Sasa kinachotofautisha hapa, huyu mtu kafa, alafu wale waliokuwa wanalia, usitegemee kwamba waliishia kulia, waliishia kuomba. Kwa Mungu akawapa ufunuo, kuna jamaa anaitwa Petro. Wakatuma watu wawili kwenda kumuita Petro. Petro alipofika hawakumwambia walichomuitia, walimpeleka mhusika alipo, alafu wakamwambia Petro, usiangalie mwili uliolala, angalia sadaka aliyotoa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine unamwambia Petro, unapoomba usiombe tu kama unamwambia mtu wa kawaida, omba kulingana na kiwango cha sadaka aliyotoa. Sasa pamoja. Mstari wa 30 wa 40 unasema hivi: Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Mstari wa 41, akampa mkono akamuinua, hata kisha kuwatia wale watakatifu na wajane, akawaweka mbele yao hali yu hai. Hapo amezungumzia watakatifu na wajane. Kwa kumalizia, naomba nirudi Zaburi ya 51 mstari wa 5, nasema hivi: Nikusanyieni waaminifu wangu waliofanya agano nami kwa tambiko. Sasa kuna dimension ambao wale wajane walikuwa wanapokea, walikuwa hawatoi. Kwa hiyo Petro kuwatoa nje ni kwamba dimension yenu haiwezi kukeria hii nguvu ya Mungu itakayoshuka kuleta uzima, kwa sababu nyinyi ni wapokeaji, sio watoaji. Ndio maana nisema sadaka, uimara wa sadaka haipo kwa mpokeaji, ipo kwa mtoaji. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo wale waliopokea waliambiwa tokeni nje, alafu huyu mtoa sadaka ndio namtaka. Akaamshwa, amka. Imagine Dorcas angekuwa anakaa na watu kwa wema, alafu sadaka atoe. Nini kingemuinua? Tafakari sasa hivi kiwango chako cha utoaji na ukafa, je, Mungu atarudisha maisha yako tena? Au akiangalia kiwango cha sadaka yako kuna 3,000, alafu wewe uko busy unaomba gari. Kuna gari la 3,000 uliwahi kuona wapi? Baba, karibu.